بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Safar mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ليس المؤمن بالطعان واللعان. Mu'min hawi ni mwenye kufanyia watu taan bila ya haki na kuwalaani watu. Na tulifikia kauli al-musannif حفظه الله تعالى قال: وعن عائشة رضي الله عنها أن يهودا أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: السام عليكم. فقالت عائشة: عليكم ولعنكم الله وغضب الله عليكم. قال صلى الله عليه وسلم: مهلا يا عائشة، عليك بالرفق وإياك والعنف والفحش. قالت: أولم تسمع ما قالوا؟ قال: أولم تسمع ما قلت؟ رددت عليهم فيستجاب لي ولا يستجاب لهم في. متفق عليه. الرفق بالناس من صفات الكمال. Mtu kuwa mpole kwa watu ni katika sifa za ukamilifu, kuwa mpole kwa wenzake. Wallahu subhanahu wa ta'ala rafiqun wa yuhibbu min ibadihi ar-rifq. Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole na apenda kwa waja wake kuwa wapole. Hii hadithi ambayo tumeisoma hapa, Aisha radhiallahu anha atupa habari anna al-yahuda atau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na mayahudi walikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalu assamu alaykum, wakasema assamu alaykum, si assalamu alaykum. Pamoja na kuwa leo pia wako katika Waislamu ambao hawajui kutamka salamu, utasikia salamu alaykum, sema salamu alaykum, na wengine salamu alaykum, yani hata ile salamu pia hajui kuitamka, ingawa yeye hakusudii kile anachokusudia Mayahudi, lakini haitakikani atamke namna hiyo, assalamu alaykum. Kwa hawa Mayahudi walikuwa wakija kwa Mtume sallam wasema assamu alaykum, wakawa ni kama wamdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuwa pamoja na Mtume sallam kuwa wao wawasalimia ile salamu ambayo wasalimiana Waislamu, assalamu alaykum. Walhaqiqa, lakini ukiangalia ule uhakika wa hili jambo, annahum yad'una alayhim, walikuwa wakiwaapiza Mtume sallam na masahaba wake Kwa sababu maana asam almaut walhalaka, maana yake mauti yawe juu yenu na maangamivu yawe juu yenu. Wamwapiza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم فطن لقولهم. Mtume sallama alielewa, alifahamu kile wanachokusudia wale watu. Waradda alaihim faqala wa alaykum. Mtume sallama akawajibu na kuambia wa alaykum, akawajibu kwa namna hiyo. Maana yake wa alaykum mithla ma qultum min ad-du'a, na nyinyi pia nawarudishia kile mlichotuwapiza nacho katika hiyo dua mnaoiomba dhidi yetu sisi, Allah awape nyinyi, airegeshe kwenu. Kusema wa alaikum. Siku moja Aisha radhiallahu anha alikuwa amekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale Mayahudi wakafanya kitendo chao hiki, assalamu alaikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia wa alaikum. Aisha radhiallahu anha akapatwa na dhiki kwa kile walichokuwa wale wakusudia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ana ghera na Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, amewaelewa wanachokusudia. Faqalat alaykum wa la'anakum Allah wa ghadiba Allah alaykum, akawaregeshea lafdhi kama ile yao, kisha akawaongezea juu alaikum, mwanzo hayo mauti na maangamivu yawashukie nyinyi, wala'anakum Allah, na Allah awalani nyinyi, wa ghadiba Allah alaykum, na Allah awakasirikieni nyinyi. Sababu yajulikana Mayahudi ni ummatul ghadab almaghdub alayhim, ni watu ambao Allah amewakasirikia. Na mtu aweza kushangaa wao wajua hivyo. Msione hao Mayahudi waliokolewa hawajui kama wao ni ummatul ghadab, kuwa Allah awachukia, amewaghadhibikia, wajua hivyo. Na wasoma katika Qur'an, man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa 'abada at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani na amewaghadhibikia, na wale waliotangulia katika wao wako waliogeuzwa matumbiri, wengine waligeuzwa nguruwe katika hawa hawa Mayahudi. Qatalatul anbiya, wauaji wa mitume na wauaji wa wale wanaoamrisha uadilifu katika watu hata wakiwa si Waislamu. Wayaqtuluna alladhina ya'muruna bilqist minan nas, kila anayeamrisha uadilifu watamua, ambakishi. Kiufupi, mkitaka kuelewa, leo duniani kungelikuwa kuna Mayahudi watu wangeishi na raha sana. Hii dunia hii kungelikuwa hakuna watu waitwa Yahudi, watu wangeishi kwa raha sana. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia asema wayas'auna fil ardi fasada, hii ni kazi yao, waeneza katika ardhi ufisadi na uharibifu, wataka watu wapate tabu. Na kila balaa unayoiona katika ulimwengu ukiangalia makini utakuta nyuma yao wako nani? Wako Mayahudi. Balaa yote unaona duniani, na mengi na mengi maovu wanayoyafanya, mengi sana, wana vitimbi sana. Kwa hawa watu ni kweli ni waovu, wana mambo mengi maovu. Aisha radhiallahu anha akazungumza maneno haya kwa ukali, wa alaikum wa la'anakumullah wa ghadiba Allahu alaikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno hayo akasema, mahlan ya Aisha, alayki birrifq, ay tamahali wasbiri watarafaqi fil amr. Taratibu Aisha, Fanya subra, kuwa mpole katika jambo lako hili. Wa iyaki wal-unfa wal-fuhsha yuhadhiruha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min at-ta'addi alayhim bimithli qawlihim. Mtume sallallahu amtahadharisha Aisha asichupe mipaka kama wao wanavyofanya, asichupe mipaka. Na hapa al-unf ay shiddatu 'inda al-akhdh war-radd, ile shida, ule ukali aliotumia Aisha radhiallahu anha katika kuwarudi hawa Mayahudi. Na fuhsh hapa inakusudiwa ni at-taaddi fi al-qawli wal-jawab, kutupa mipaka katika kumjibu mtu, tukatupa mipaka. Qalat Aisha radhiallahu anha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalam tasma' ma qalu, je, hukusikia wewe walichokisema? Yani kama amtanabaisha Mtume sallam yale maneno waliyosema wale Mayahudi walikuwa wakipita, umewasikia wale wasema nini wale? Qala Mtume sallam akamjibu, awalam tasma'i ma qultu, na je wewe umenisikia mimi kile nilichowaambia? Amuishiria lile jawabu alilojibu Mtume sallam aliposema wa alaikum, kamjibu akamwambia mimi nimewambia wa alaikum, radattu alaihim fayustajabu li fihim wala yustajabu lahum fiyya. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakubali, amwekea wazi Aisha radhiallahu anha kuwa atakubali dua yangu ya kuwaapiza wao, lakini yao haikubali kuniapiza mimi. Bimaana ni kama amfundisha Aisha radhiallahu anha anna Allah la yastajibu lahum fil muslimina idha da'a al-yahudu alayhim, hao mayahudi wakiwaapiza waislamu dua yao Allah haikubali. Wa annahu yastajibu lilmuslimina fihim idha da'u ala al-yahud, na kuwa Allah yuwatakabalia maombi ya waislamu wanapowalani mayahudi. Kama mwezi hivi, kuna mmoja katika aimmatul haram, msahau jina limenitoka, bin Humaid mmoja, katika khutba ya Jumaa akawapiza Mayahudi. Mimi nimeshangaa sana, ili jambo lilikuwa ulimwengu mzima lazungumzwa. Mayahudi walalamika, kwa nini twalaaniwa kwenye Al-Kaaba? Kwa nini sisi tuapizwa kwenye Al-Kaaba? Mpaka wakatoa sijui lazima huyo imamu afutwe, sababu watuwapiza na sisi pia tuwaapiza, kwa sababu wao wajua ile dua pale inayoombwa pale itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu yao kwa ule uovu waliokuwa nao. La sivyo, mna wasiwasi gani? Mna wasiwasi gani na dhulma wanazozifanya katika huu ulimwengu? Wajua wao. Na yule imamu wa haram ameomba hivyo, alaika bihaula alyahud alghasibin, wale wanawadhulumu waislamu pale Palestine, ya Allah twakuachia wewe uwafanye wale wanachostahiki. Na sisi pia tusema hivyo hivyo, wale wanaowadhulumu ndugu zetu kule, ya Allah wafanye na uwape kile wanachostahiki. Waogopa dua kweli, sababu wao wajua kuwa waislamu wakiwaombea wao dua yao yakubaliwa dhidi yao, na yao haikubaliwi, sababu madhalim dhalama. Sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi Aisha radhiyallahu anha. Kadhalika wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala مر يهودي برسول الله صلى الله عليه وسلم فقال السلام عليك. يهودي mmoja alipita kwa Mtume sallama akatoa salamu, assalamu alayka. Faqala Rasulullah sallama wa alayka, na wewe pia mauti ya kushukie wewe na maangamivu. Faqala Rasulullah sallama atadruna ma yaqul, Mtume sallama akamwambia masahaba, mwajua yule yosema nini? Qala assamu alayka. Qalu ya Rasulullah ala naqtuluhu, Sahaba hataki mchezo. Sasa hapa kuna faida nzuri ambayo mwaipata kuwa masahaba walikuwa na ghera sana akikosewa heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha angalieni alivyojibu, na Mtume sallama hakumkosoa Aisha radhiallahu anha ile ghera yake, alimkosoa namna alivyomrudi yule Myahudi. Lakini ile ghera yatakikana awe nayo Muislamu anapokosewa heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa masahaba hapa mpaka wakafikia kumwambia Rasulullah, ala naqtuluhu, waonaje situmuue? Kwa sababu akipita hapa akwambia maneno yao ya Rasulullah, tuache tutamkata kichwa tu. Qala la, Mtume sallam akasema la, achana naye. Idha sallama alaykum ahlul kitabi faqulu wa alaykum, wakiwasalimieni nyinyi ahlul kitabi, yani yahud wa nasara, nyinyi wajibuni wa alaykum. Rawahu al-Bukhari. Na hapa kuna masala ambayo amezungumza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala na wengineo katika wanaovyuoni. Kwa mfano hawa ahlul kitab wakisalimia wakasema assalamu alaykum, ikawa salamu ya wazi, si assalamu alaykum. Je, waweza kuitikia wasema ndio? Hapo wasema wa alaykum assalam, sababu amekusalimia salamu ya wazi. Lakini wewe usianze kumsalimia kwa hii salamu. La tabda'u al-yahuda wan-nasara bis-salam, usianze kumsalimia Myahudi ama Mnasara kwa salamu. Lakini waweza kumsalimia habari gani? Habari za asubuhi, ushindaje, habari za jioni, sababu ile si salamu hii. Lakini humwambii assalamu alaikum. Na kwa mfano yeye akakwambia wewe assalamu alaikum, ukasikia salamu iko wazi, itikia wa alaikum salam, sababu hapa iko wazi. Lakini ikiwa haieleweki eleweki, salamu alaikum, ambia wa alaikum vile vile. Na wale ndugu zetu wale ambao hawajui kuitamka salamu wakaitamka namna hii, pia watakana wafundishwe, wasije wakawa hawajui walani wenzao bila kujua. Wale wasalamu aleko waambiwe si salamu aleko, salamu aleko. Wako watu wasema hivyo, salamu aleko, assalamu alaikum. Afundishwe mtu atamke sawa sawa, kwa sababu yeye hajui kile anachokitamka, kumbe atamka makosa na maana yake ni mbaya, pamoja na kuwa hakusudii hivyo. Atakana afundishwe, sababu tunzoea sisi huku, haswa huku kwetu pwani, kuna watu wazima wa zamani akisalimiwa salamu alaikum yakasirika, atakaambiwa shikao shikao, wengine ile shikamoo pia izungumzi tena hivyo, shikao marahaba, basi aona nsalimiwa, shikao. Akiambiwa salamu alaikum akasirika. Mimi najua watu, nishaona watu wazima wengine akasirika akiambiwa salamu alaikum. Sasa ndio maamkuzi gani haya? Ndio maamkuzi mpaka watu wa peponi. Salamu qaula min rabbir rahim, mpaka watu wa peponi wasalimiwa hivyo. Sasa wewe shukuru wasalimiwa namna hiyo. Hii mambo shikao shikao acheni nayo. Assalamu alaikum wa alaikum salam. قالوا السلام عليك بحذف اللام، والسام هو الموت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وعليكم، فغضبت عائشة ولعنتهم. عائشة لكسرك ولعنة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مهلا يا عائشة، عليك بالرفق وإياك والعنف والفحش. فنهاها صلى الله عليه وسلم وحذرها في هذا المقام من العنف واللعن. Mtume صلى الله عليه وسلم alimkataza Aisha radhiallahu anha kuwalaani wale na kutumia unf, shida katika kuwarudi, sababu isiye kilo moja wewe walipa kwa kilo tatu. فإذا كان عليه الصلاة والسلام قال ذلك في مثل هذا المقام ناهيا ومحذرا، فكيف الشأن بمن يكثر اللعن لأبنائه وإخوانه وزملائه من المسلمين فيما هو دون هذا؟ Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Amkataza na kumtahadharisha Aisha kutokamana na kuwalaani Mayahudi kuffar, kwa kuwa wamesema assalamu alaikum, tena wamekosea, wamemkosea Mtume sallam. Amkataza, aambiwe nini yule anayewalani watoto wake? Aambiwe nini yule anayewalani ndugu zake Waislamu? Aambiwe nini mtu huyu? Wenzake anaofanya nao kazi, kazi yake awalani tu. Bila shaka huu ni mimbabi au la akatazwe jambo kama hili, makosa. Wa Aisha radhiyallahu anha sadara hadha minha li'annaha mughdaba. Aisha maneno haya aliyatamka kwa sababu alikuwa na hasira. Wa huqqa laha radhiyallahu anha an taghdab, na ana haki yeye kukasirika katika hili. Fada'at alayhim bil-la'n wa huwa at-tard wal-ib'ad min rahmatillahi tabaraka wa ta'ala. Akawaapiza na kuwalani wale Mayahudi. Na laana maana yake ni wafukuzwe kwa mbali na rehema za Allah. Wa aidan da'at alayhim bighadabillah wa huwa hululu sakhatihi azza wa jalla alayhim. Na pia hapa akawaombea na kuwaapiza wapatwe na ghadhabu za Allah, yani ghadhabu za Allah ziwapate na kuwashukia wao. Wama yatarattabu ala sakhatihi wa ghadabihi tabaraka wa taala min al'uqubati ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Na hapa ni kabisa kuwaapiza kile ambacho hupatikana Allah akikukasirikia katika kuadhibu hapa duniani na kesho akhira. Fanahaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalika, Mtume salama akamkataza hilo. Waqala mahlan ya Aisha, ay tamahali wa taanni wala tastajili, usifanye haraka Aisha, fanya subra taratibu. وهذا فيه أن الإنسان إذا تمهل في ألفاظه وتفكر فيما سيقول من كلام فإنه يحمد بإذن الله تعالى العاقبة. Na hapa tupata faida kuwa mtu akiwa mtaratibu, hafanyi haraka katika yale matamshi anayoyatamka, akawa yuwafikiria kabla ya kutamka, basi atashukuru ule mwisho wake mzuri kuliko yule ambaye watamka moja kwa moja. فعليه إذا أغضب ألا يستعجل في إخراج ما يجول في نفسه بسبب الغضب. Mtu anapoudhika, anapoudhiwa, asifanye haraka kujibu, kwa sababu wakati wa hasira nafsi yako ya kuambia maneno uzungumze pale ya ajabu, waweza kutukana pale, waweza kusema maneno mabaya. Kwa jizuie, jizuie usije ukatoa neno ambalo baadaye utajuta kwa nini umelitoa. Ukiwa na ghadhabu jizuie sana, nyamaza tu. Bali ya'malu bima awsa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Aisha radhiyallahu anha haythu qala mahlan ya Aisha, atekeleze huu wasia Mtume sallam aliyempa mkewe Aisha radhiyallahu anha umm almu'minin. Amempa mama yetu Aisha wasia kuwa nini? Asifanye haraka, afanye subra. فقبل أن يخرج الكلمة وهو مغضب عليه أن يتمهل قليلا، kabla ya kutoa lile neno akiwa na ghadhabu, mwanzo asubiri kidogo. Fahadha tawjihun nabawiyyun mufid, mwelekezo unaotoka kwa Mtume sallam ulio na faida kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Thumma akada sallallahu alayhi wasallam hadha al-amra biqawlihi alayki birrifqi, na kuhusia Aisha kuwa mpole. Fa'ala al-mar'i an yatarafaqa fi mithli hadha al-maqam likay yakuna al-kalam rafiqan. Kwa hivyo ni juu ya mtu awe mpole katika hili jambo, ili yale maneno yawe ni ya upole, yale maneno yawe ni ya upole. Wa subhanallah, almaqsuduna fi hadha almaqam yahud. Subhanallah, angalia wanaokusudiwa hapa ni Mayahudi. Walkalam alladhi qaluhu ashna'u alkalam wa aqbahu, na maneno waliotamka ni maneno machafu sana, maneno mabaya. Fa ayu kalamin ashna'u wa aqbahu min qawli haula'i an-nafar fi haqqi an-nabi sallam assalamu alaykum. Kuna maneno wajua mabaya zaidi kama hawa watu hawa katika Mayahudi kumwambia Mtume sallama mauti juu yako na maangamivu juu yako, kumwambia Mtume Muhammad sallam, na Mtume sallama bado asema nini? Alayki birrifq, kuwa mpole. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na Mtume sallama kuwa ni rahma.
Qala fajtama'a fihim amran, hawa mayahudi wamekusanya mambo mawili. Annahum yahud, mwanzo ni mayahudi, a'da'un lilmuslimina wa lidinillah, watu maadui wa Waislamu, maadui wa dini ya Allah, maadui hawa. Subhanallah, leo waweza kushangaa ukaona baadhi ya Waislamu wanavyolainisha misimamo yao kwa Mayahudi na Manasara, lakini wallahi ule uadui walionao ni mkubwa mno, mkubwa sana. Ni watu wana chuki mbaya sana. Walkalamu alladhi qaluhu ashna'u alkalam waqbahuhu, jambo la pili, yale maneno waliyotamka ni maneno machafu. Wa ma'a dhalika يقول النبي صلى الله عليه وسلم لأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها مهلا يا عائشة عليك بالرفق. Na pamoja na haya mambo mawili makubwa yaliyokusanyika kwa hawa watu, Mtume صلى الله عليه وسلم bado amwambia Aisha kuwa mpole na kuhusia kuwa mpole, alayki birrifq. Fahadha fihi iqadhun lilqulub wa tanbihun likathhirin min almundaf'ina fi bab al-la'n. Hapa kuna maneno ya kuamsha nyoyo na tambihi kwa wengi katika wale ambao ni kama wasukumwa, yani wana haraka sana katika mlango wa kulani. Alladhina yajri al-la'nu ala alsinatihim kathiran 'inda adna khata, kosa dogo tu alani tu. Na hii sana iko mpaka leo kwa baadhi ya nchi za Waarabu na hata huku kwetu pia wako watu wana tabia hizo, na maal asaf mara nyingi yatokea kwa wanawake. Allah yal'anak, Allah yal'anak, mara moja tu ilaana yaitoa tu. Fayuqalu lihaulai mahlan alaykum birrifq, taratibuni jamani, tuhusiwa kuwa wapole. Falimadha hadha alindifaa watasarru, mbona una haraka katika kuwalani wenzako bwana? Walihadha yanbaghi ala almuslimi waqad sami'a hadhihi alahadith ولها نظائر كثيرة أن يتقي الله في نفسه. Yampasa muislamu akisikia mfano wa hadithi hii na ziko nyingi kama hizi, awe atamcha Allah juu ya nafsi yake, wa an yasuna lisanahu, achunge sana ulimi wake, wa an yahdhara min mithli hadhihi al-awsaf, na tahadhari kutokamana na sifa kama hizi, wa an yattaqi Allah tabaraka wa taala, wa an yatamahala, wa an yatarafaqa, wa an yabta'ida an mithli hadhihi al-awsaf, wa an yarba binafsihi anha. Kwa awe mpole, awe na subra, awe mtaratibu katika yale anayoyatamka, ajiepushe na sifa kama hizi, aionee huruma nafsi yake, asijitie katika mambo kama haya. Wa an yasuna lisanahu min alwuqu'i fiha hifdhan liimanihi, achunge ulimi wake kutokana na kuangukia tabia kama hizi, ili aichunge imani yake. Wa tahqiqan litaqwahu lirabbih azza wa jalla, na kadhalika kuhakiki jambo la kumcha Allah azza wa jalla. Kisha ikaja hadithi ya Anas insha Allah taala, hiyo kuja kuieleza biidhnillah wa insha Allah katika darsa itakayokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.